Lastborn, mambo vipi?
Fresh zai.
Kwema?
Kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo umemalizika, tumechukua alama zote tatu kibindoni. Tunaangalia kwenye michezo inayokuja, mechi za FA, klabu bingwa barani Afrika na michezo mingine inayofuata kwenye ratiba ya ligi kuu ya NBC. Kwa huu hapa umeisha, alama tatu kibindoni, tunasema inshallah tuangalie mchezo unaofuata.
Ilikuwa ni mechi aina gani kwenu nyie? Lakini ushindi umepatikana.
Young Africans versus Wajelajela haikuwahi kuwa mechi nyepesi. Kipindi cha kwanza kama mechi tuliichukua, Max anakosa what a chance, Pacome anakuja anafunga goli la kideoni, goli la kwanza pia ukiangalia mazingira ya goli lilivyofungwa na bwana mdogo Clement Mzize, what a finish. Kwa hiyo ni alama tatu ambazo tumezichukua mapema sana. Baadaye wenzetu wameamka mchezoni baada ya sisi kupata kadi, wamepata free kick, wamepiga, wamefunga, uimara wetu katika kuzuia. Mchezo ukamalizika kwa magoli 2-1. Kama hivyo nakwambia, tunaangalia mechi inavyofuata.
Kadi ile unadhani ilikwenda kuathiri mipango ya mwalimu na nyie kama mashabiki mkawa mna hofu jukwaani?
Yes, kadi ilituathiri mpaka baadaye wenzetu walipokuja nao kupata kadi yao nyekundu, tukabalance mchezo wote wakawa 10 kiwanjani, Yanga tuko 10, Prison wako 10, ndo tukarudi kwenye yale malengo mama ya mwalimu, timu ichezeje na iflow vipi. Kwa hiyo kutoka ile kadi nyekundu ya Metacha goalkeeper, kuja kwa substitution ya mchezaji mwingine kidogo tulikuwa tumeshake, wenzetu nao wakaja wakapata, tukaubalance mchezo tukaweza kumaliza mchezo vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo ulikuwa unaelekea kubaya the more dakika zilivyokuwa zinaenda, lakini tumeweza kumaintain kama timu kubwa, tumezuia vizuri na tumeweza kupata matokeo. Ni individual mistakes kidogo kwa kweli. Bakari sasa hizi sijui kama ni kiwango kimeshuka au ni vipi, lakini